Okay, karibu tena katika chaneli yetu. Kama ni mara yako ya kwanza kukutana na video za chaneli hii, basi hujachelewa kabisa. Hakikisha umesubscribe katika chaneli hii ili uwe mtu wa kwanza kupata mafundisho yetu pale tu tunapoyapandisha. Okay, siku ya leo tutaenda kujifunza ni kwa namna gani unaweza ukapata password ambazo zipo katika simu yako hujajua namna gani ya kuweza kuziona, labda TikTok wapi umesahau password. Okay, twende pamoja. Nenda katika application ya setting, uta click, utaingia kama hivi katika setting. Baada ya hapo utashuka chini, utaenda katika sehemu imeandikwa Google, uta click hii sehemu, utaiona kwenye simu yako, uta click hii sehemu imeandikwa Google. Baada ya hapo utaisubiria ifunguke, italeta vipengele kama hivi. Baada ya hapo naenda wewe katika email yako hapa juu uta click. Baada ya hapo naenda katika sehemu imeandikwa Google account, uta click hiyo sehemu. Kisha click itafunguka kama hivi. Ikishafunguka basi baada ya hapo utaenda sehemu imeandikwa Password Manager. Hii sehemu ndo sehemu ambayo zimehifadhiwa password zako za application zako zote ambazo umewahi kutumia. Kwa ukija kama hivi utakuwa unaona application zote ambazo umewahi kutumia kwenye email yako hiyo. Kwa mfano kuna Instagram, kuna Facebook, kuna kila kitu. Kwa katika hizi application zilizopo hapa, basi kama umesahau password kwenye application mojawapo, basi uta click. Let's say kwa mfano mimi hapa nimesahau password yangu ya kwenye application, labda tuseme ya hapa ya Adobe, nita click hii password hii Adobe, itagusa na ikishagusa basi itakuletea hapo. Unaona giza kwa sababu gani? Kwa sababu unatakiwa uweke fingerprint au lock ya screen ndo uweze kuonyesha hiyo password. Basi mimi nitakachokifanya nitaweka hiyo password, itatoka kwa sababu password yangu mimi ni siri yangu, siruhusiwi kumuonyesha mtu yoyote. Basi ila hii ndio njia sahihi. Labda kwa mfano tuone hapa, tu click, italeta giza kama kawaida. Utaweka fingerprint au nani, utaweka fingerprint au lock ya screen, itakuletea kama hivi. Kwa hapa ndo utakapoona username pamoja na password. Utagusa hiki kijicho, ukigusa hiki kijicho basi kitaonyesha password. Unaweza ukakopi ukaenda kupaste ili uweze kufungua kitu chako kwa urahisi kama umesahau password. Lakini okay, hizo ndo njia utafanya hivyo katika application yoyote ambazo utakuwa labda umesahau password. Kwa mfano TikTok umesahau password au username, utakuja hapa. Ukishakuja basi utakuta kuna username pamoja na password. Okay, kama hii video imekusaidia na umeweza kufika mpaka hapa, hakikisha umesubscribe. Bye bye, tukutane katika video nyingine.